Ninakupongeza. Lakini nilikuwa najaribu kuangalia mawaziri wakuu waliotangulia na muda waliokaa, nikaona niandike haraka haraka. Sasa sifahamu kama nimepatia. Waziri mkuu wa kwanza alikuwa Mwalimu Nyerere ambaye alikaa mwaka 1960 hadi 61 akiwa anaitwa Chief Minister. Baadaye mwaka 61 hadi 62 akawa waziri mkuu. Aliyefuata alikuwa Kawawa mwaka 62 mwezi Januari nafikiri hadi Disemba. Na baadaye Kawawa akawa waziri mkuu tangu mwaka 72 hadi 75. Kwa hiyo akatumikia miaka mitano. Akaja Edward Moringe Sokoine mwaka 77 hadi 80 akatumikia miaka mitatu. Akaja Cleopa Msuya akatumikia mwaka 80 hadi 83 akawa amefanya miaka mitatu. Akaja tena Edward Moringe Sokoine mwaka 83 hadi 84 akawa amefanya kazi mwaka mmoja. Kwa hiyo Salim Mohamed Salim akafanya kazi ya waziri mkuu mwaka mmoja. Akaja Joseph Sinde Warioba mwaka 85 hadi 90 akawa amefanya miaka mitano. Akaja John Samuel Malecela mwaka 90 hadi 94 akawa amefanya miaka minne ya waziri mkuu. Najaribu kuwatajia hii miaka ili mjue kazi ya waziri mkuu isivyotulia. Akaja Cleopa David Msuya mwaka 94 hadi 95 akafanya kazi mwaka mmoja. Akaja Frederick Tluway Sumaye, yeye ndiye akapiga mwaka 95 hadi 2005 miaka 10. Akaja Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2005 hadi 2008 miaka kama mitatu. Akaja Mizengo Kayanza Pinda mwaka 2008 hadi 2015 miaka 7. Amekuja Kassim Majaliwa mwaka 2015 hadi 2020 na sasa ndiye ameanza mwaka mwingine. Kwa hiyo miaka ambayo ameshaitumikia ni miaka mitano. Ukiangalia hizi nafasi za waziri mkuu, maana yake ni nafasi ambazo hazina garanti. Nilikuwa ninaangalia kwenye vyombo vya habari na wengine wakishangilia wakisema Mheshimiwa Kassim sasa amepata miaka mingine mitano, kana kwamba nimeshawaambia atakaa miaka mitano. Na wakazi wa Lindi nikasikia wengine wanafurahia na wengine wanajipongeza mahali fulani kwamba tumepata waziri mkuu kusini tena Kassim miaka mitano mingine. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge na nataka nimwambie Mheshimiwa Kassim na Watanzania, kazi ya waziri mkuu haina garanti. Na nilitaka nilizungumze hili Mheshimiwa Waziri Mkuu aelewe. Itategemea na performance yake. Kwa hiyo tumuombee ili angalau afikie kwenye rekodi ya Mheshimiwa Sumaye. Miaka ambayo alionayo na garanti ni miaka mitano ambayo ameimaliza. Hii mingine ni probability, na ni lazima niwaeleze ukweli.
Kwa sababu sisi wanasiasa tuna tabia ya kufurahi furahi. Mimi nampa pole na Mama Majaliwa, jitayarishe kwenye hilo, muombee mume wako, anasema nakupa raha. Huu ndio ukweli. Na hata kwa mawaziri hawa niliowateua wawili na hata wale nitakaowateua hawana garanti, kwa sababu sisi tumezunguka kuahidi kwa wananchi kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Wananchi wametupa kura nyingi, wametuamini. Imani yao ni lazima iwe reflected kwa yale tutakayoyafanya. Imani yao ni lazima tukailipe sisi. Imani walioitoa kwa Chama cha Mapinduzi ni lazima tukaitimize kwa nguvu zote. Na hii ni kwa sisi tunaochaguliwa huku kwenye baraza la mawaziri, including waziri mkuu na mimi na makamu wa rais, lakini pia hii iwe reflected kwa ninyi wabunge. Kupata asilimia 84.4 ni kitu kikubwa mno, ni deni kubwa mno. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii wabunge 28 wanapita bila kupingwa, halafu wabunge wengine wameshinda kwa asilimia 97, 98, ukitoa tu wachache. Hili ni deni kubwa, na kutokana na deni hili lazima sisi lituumize sisi wote wachaguliwa, waheshimiwa wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani. Haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania rais wa Zanzibar apate asilimia 76. Mpaka Pemba tumepata viti wabunge kule. Maana yake wananchi wametukopa imani, na sisi lazima tukafanye makubwa sana. Na ndio maana waziri mkuu nampongeza, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita alifanya kazi super. Ni mnyenyekevu, msikivu. Anayoyasema mheshimiwa makamu wa rais ni kweli, mkichekeana hamwezi mkafika. Ijui ufike unasema makamu wa rais umependeza, umevaa nguo gani? Ushungi wako unapendeza. Wakati miradi ya maji kule inalala, wakati barabara hazitengenezwi, ni kumvurumisha tu, nenda huko ndio ulioomba hiyo kazi. Sasa lugha za namna hii hawazoea watu, lakini mzoezoee kidogo. Lakini namshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais amezoea, Waziri Mkuu amezoea, na wale niliowachagua karibu wengi walizoea. Na mimi nilifikiri nilikuwa natimiza wajibu wangu kwa manufaa ya Watanzania, hasa wanyonge. Kwa hiyo namshukuru Makamu wa Rais amelisema hili, ni ukweli. Mimi diplomacy sijui. Mimi najua 2 kujumlisha na 2 ni 4, au 2 kujumlisha na 2 ni 5 kutoa 1. Basi. Na tumeenda hivyo na matokeo yake nafikiri ndiyo haya. Na ndiyo maana kwenye kampeni niliwapanga hawa hawa watatu pamoja na wajumbe wa Central Committee, kwa sababu ndio waliotekeleza ilani ya uchaguzi. Kama waliitekeleza vibaya, tukapanishiwe kule. Ndio maana utamuona makamu wa rais kule, waziri mkuu kule, mimi huko. Halafu tukaweka wasaidizi wadogo kwenye maeneo machache. Tukamweka rais, marais wastaafu, lakini na wajumbe wa Central Committee kwa sababu ndio jukumu lao. It was a scientific approach katika kufanya kampeni. Hatukuangalia umaarufu wa mtu. Umaarufu ni lazima uwe wa chama.
Na ndio maana viongozi mbalimbali mpaka kwa mabalozi wa nyumba kumi walitimiza wajibu wao katika kufanya kampeni kwa ajili ya chama hiki. Kwa hiyo ninawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa kuchaguliwa kwenu, lakini nawapongeza sana wote walioshiriki katika kampeni hii, lakini nawashukuru sana viongozi wa dini ambao siku zote wamekuwa wakipiga magoti kumwomba Mola na kuliombea taifa hili. Lakini nawashukuru sana watu wote, wanahabari, wana michezo, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kumaintain peace. Kila Mtanzania aliplay part yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakupongeza, lakini mwaka huu ni mgumu zaidi kuliko ile miaka mitano. Raha unazompa mke wako zitapungua zaidi kwa sababu nitakutuma sana. Mpango umesema mke wako anakupa raha sana. Mwaka huu sio raha sana kama ulizozipata. Tuambizane kabisa hapa na mke wako aelewe. Na wewe profesa, mwaka huu sio raha sana, kwa sababu na mimi sipati raha sana kwa mke wangu. Ndiyo maana ya hapa kazi tu. Ni lazima tukatimize wajibu wetu. Mlikuwa mnamuona makamu kila siku anazunguka, unafikiri alikuwa anapata raha na mume wake? Ni lazima sisi tuteseke ili tuwasaidie wananchi wa kawaida wapate raha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakupongeza, lakini wale wanaokugarantii 10 years wanakuonea. Ni lazima. Shabani Robert nafikiri alisema usifurahi mwanzoni hadi ufike mwishoni. Ni Mnyampara eh? Mashairi ya Mnyampara kwa wale waliosoma siku za nyuma. Kwa hiyo rekodi ya Sumaye itaendelea kuwepo miaka 10 Sumaye. Na ndio maana umewaona hapa wengine aliyefuatafuatia ni Pinda, labda naye alitumia radi, Kikwete akawa haoni kitu. Lakini nafahamu kazi hii ya uongozi ni ngumu. Ninafahamu challenge anazozipata Mheshimiwa Waziri Kassim. Ni mchapakazi sana, ni mwadilifu sana. Ukimtuma kitu anakwenda anakitekeleza na anakibeba. Anakibeba kama chake. Ametukanwa kwa ajili yake, lakini nikiwa nimemtuma mimi, anafahamu uongozi na lengo analifahamu. Na ndiyo maana sikupata shida kumteua. Tulipomaliza kampeni akaniandikia message na kupongeza mheshimiwa siku ile nilivyokuwa nimeapa, na kushukuru umeapa vizuri nini nini. Sikumjibu hiyo message. Nilitaka ajue kwamba he's not the one. Hakuandika message tena, hakunipigia simu tena nyingine. Mumuulize yuko hapa. Na ndiyo maana nilipomteua, wakati anafanya hivi machozi yanatoka toka, na mimi nilikuwa na lengo kama machozi kwamba you deserve, lakini no guarantee. Hiyo ndio observation ambayo mnatakiwa kuichukua. Ina depend na performance ya kazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote tuliohudhuria hapa, napenda tena kuwashukuru sana sana sana.